بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى محمد بن الحسين، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu akhlaqi man qaraa al-Qur'ana la yuridu bihi Allah azza wa jalla. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وحدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي قال حدثنا زهير بن محمد قال أخبرنا عبيد الله بن محمد قال أخبرنا ابن نمير عن موسى بن عبيدة عن محمد بن إبراهيم عن ابن الهاد عن العباس بن عبد المطلب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذكر الحديث مثله. قال: وحدثنا ابن عبد الحميد الواسطي أيضا قال حدثنا زهير بن محمد قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن المهاجر قال سمعت أبي يذكر عن مجاهد عن ابن عمر قال رضي الله عنهما: إن كنا صدر هذه الأمة وكان الرجل من خيار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما معه إلا سورة من القرآن أو شبه ذلك، وكان القرآن ثقيلا عليهم ورزقوا العمل به، وإن آخر هذه الأمة يخفف عليهم القرآن حتى يقرأه الصبي والأعجم فلا يعملون به. عليكم السلام. قوله رضي الله عنه وأرضاه: إن كنا صدر هذه الأمة، أي أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فهو يتكلم عن ذلك الجيل المبارك الذي هو خير أمة محمد صلى الله عليه وسلم. إن كنا صدر هذه الأمة، hapa akusudia ummati Muhammad, zungumzia kile kizazi kilichokuwa bora kabisa, tabaka la wabora kabisa katika ummati Muhammad, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Wao ndio walikuwa wabora katika huu umma, kama qala sallallahu alaihi wasallam: khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu wabora kabisa katika umma wangu ni karne hii yangu, maana Mtume sallam na masahaba wake, kisha wale wanaokuja baada yao ambao ni tabi'in, kisha wale wanaokuja baada yao atba' at-tabi'in. Hawa ndio wabora kabisa katika huu umma. Hakutakuja katika huu umma watu watakaokuwa wabora zaidi ya hawa. Hawa ndio bora kabisa, kiasi cha kuwa yawezekana Ukafanya amali katika wale waliokuja baada yao, lakini ajiri yako haiwezi kufika ajiri Allah aliyowapa masahaba. Na ubora wao kila karne zikisonga mbele wazidi. Kwa nini? Kwa sababu masahaba ndio walioibeba dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha kwa huu umma. Kwa yoyote anayefaidika na ilmu ambayo masahaba wameibeba, na wao ajiri pia waipata. Kwa kila masiku yakisonga mbele, watu wakizidi kufaidika na ilmu walioiacha masahaba, katika ile ilmu walioipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ubora wao wazidi. Kwa hakutatokea katika huu umma jail ambayo itakuja kufikia daraja ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. قوله وكان الرجل من خيار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما معه إلا الصورة من القرآن أو شبه ذلك. فليس كل الصحابة رضي الله عنهم حفظوا القرآن كله. Sio masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walihifadhi Qur'ani yote, si wote. Walikuwepo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wamehifadhi Qur'an. Faminhum man hafidhahu wa minhum man hafidha al-kathira minhu wa minhum man hafidha al-qalil. Kuna wale waliohifadhi Qur'ani yote na wapo wale ambao wamehifadhi sehemu kubwa katika Qur'an, na kuna wengine wamehifadhi kichache katika Qur'an, pengine zile sura za juzu amma wamehifadhi. Na huu si upungufu wowote kwa sahaba, sababu aslan sio wajibu kuhifadhi Qur'an. Kule kuhifadhi Qur'an sio wajibu kwa kila Muislamu, si wajibu, bali wakihifadhi baadhi watosheleza. Ingawa ni bora mtu akiwa ataweza ahifadhi Qur'an mpaka amalize. Wa haula alladhina lam yahfadhu illa alqalil kanu khiyaran. Na hawa ambao hawakuhifadhi isipokuwa sehemu katika Qur'an walikuwa wabora, watu watukufu. Wakanu a'immata hudan wa salah wa fadlin wa ibadatin wa diyanatin wa ikhlasin wa sidqin ma'a Allah jalla fi ula. Walikuwa ni viongozi wa uongofu na wema na fadhila na ibada na dini na ikhlas, na walikuwa wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Au kubadilika. Na Allah akashuhudia katika hii aya sidqu sahaba ma'a Allah, walikuwa wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika masahaba walikuwepo ambao wamehifadhi Qur'ani yote, na walikuwepo wale ambao wamehifadhi sehemu kubwa katika Qur'an, na walikuwepo ambao wamehifadhi kiasi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ndio ilikuwa hali yao. وكان القرآن ثقيلا عليهم ورزقوا العمل به، أي كان الواحد من هؤلاء لا يحفظ كثيرا من القرآن لكنه يعمل. Alikuwa mmoja katika hawa ambao hawakuhifadhi nyingi katika Qur'an. Ni kweli hakuhifadhi sehemu kubwa katika Qur'an, lakinahu ya'mal, Lakini atendea kazi kitabu cha Allah. Leo kuna watu wangapi ambao ukimuona hakuhifadhi Qur'ani yote, lakini aifanyia kazi Qur'an, aisoma aifanyia kazi. Na wangapi katika watu leo wamehifadhi Qur'ani yote na haifanyii kazi Qur'an? Ama sahaba fahuwa min ahli as-salah wa ahli as-sidq wal-birri was-silati wal-ihsan, ya'tamiru bi awamir al-Qur'an wa yantahi an nawahihi. Ni katika watu wa swala, wa kweli, wema, waunganishaji wa kizazi, wakifanya wema, wafuata maamrisho ya Qur'an na wakomeka na makatazo yaliyokatazwa katika Qur'an. Si lazima mtu awe hafidh al-Qur'an ndio awe na sifa hizi, bali kuna watu ambao si hafadhatu kitabillah na ni ulama. Mtu akuhifadhi Qur'an lakini alim, hii inawezekana. Si sharti kuwa lazima awe amehifadhi Qur'an ndio awe ataitendea kazi Qur'an, bali wako ambao hajahifadhi Qur'an, aisoma tu Qur'an lakini aifanyia kazi Qur'an. Qala wa inna akhira hadhihi al-ummati yukhaffafu alayhim al-Qur'an, yani anna hifdhahu yakunu khafifan sahlan. Ibn Umar asema wale watakaokuja baadaye katika umma Allah atawafanyia sahali kuhifadhi Qur'an, takuwa ni sahali kwa wao. Hatta yaqra'ahu as-sabiy wal-a'jami fala ya'maluna bihi, mpaka watakuja kuisoma Qur'ani watoto. Leo watoto wadogo alhamdulillah, mtoto wa miaka 7 8 hafidh al-Qur'an mutqin, na miaka 7 8, wako tu wengi. Mzazi wake akimshikilia vizuri miaka 7 8 hafidh al-Qur'an mutqin. Ajabu sana, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nyepesi kwa wao kuhifadhi. Alafu na umri pia, umri mdogo sahali kwake yeye kuhifadhi kuliko mtu mzima. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah, sababu dhalika ikhtilafu tariqati alhifdh, sababu yake ni kutofautiana njia ya kuhifadhi. فالصحابة رضي الله عنهم كانوا يحفظون حفظا مقرونا بالفهم والعمل. Masahaba walikuwa wakihifadhi Qur'ani hifdhi ambayo imefungamana na amali, bimaana wakihifadhi aya 10 mwanzo wazifanyia kazi, wazielewe, wazifanyie kazi, kisha ndio waenda kwenye zinazofuata. ولهذا يمضي عليهم الوقت في الآية والسورة والعشر آيات لا يتجاوزونها حتى يعلموا ما فيها ثم يعملوا بها. Waweza kupita wakati kwenye aya ama sura ama aya 10 hawasongi mbele mpaka wazifahamu zile aya na wazitendee kazi, ndio enda mbele. Thumma yatajawazunaha ila ma ba'daha, kisha ndio enda mbele sasa kwenye aya nyingine. فإذا أشكل شيء من المعاني لم يحفظوا مزيد آيات أخرى حتى يفهموا معناها. Akitatizika katika aya haielewi maana yake, haifadhi kitu mpaka aelewe, ndio atasonga mbele. لأنها إنما أنزلت لتفهم ويعمل بها لا لمجرد الحفظ. Sababu Qur'an أصلا imeteremshwa kwa ajili ya kufahamika kisha itendewe kazi, si kuhifadhi peke yake. Kwa hivi ndivyo ilivyokuwa masahaba wakihifadhi, na ndio maana waweza kumwona sahaba amehifadhi suratul Baqara, mwingine suratul Baqara na Ali Imran, na pengine qisaru suwar. Kwa nini? Kwa sababu alipoteza muda mrefu, si kupoteza, alichukua muda mrefu katika kuhifadhi. Pengine suratul Baqara aihifadhi kwa miaka 10. Kwa nini? Si kuwa kichwa chake akishiki, alikuwa akisoma aya 2 3, azielewe, azifanyie kazi, kisha ndio ende tena mbele. Kwa mfumo huu alikuwa akifanya masahaba. Amma al'an falhimamu kulluha muwajjahatun fil ghalib ila alhifdh faqat. Ama leo himma Zaidi imewekwa katika kuhifadhi. Na haya akiyazungumza Sheikh Abdul Razzaq haimaanishi kuwa ni makosa kuwa watoto wamehifadhishwa Qur'an au watu wengi wamehifadhi Qur'an. Kosa liko hapo. Tatizo liko katika kuitendea kazi Qur'an. Na hapa atatoa nasaha kama hizo, kuwahimiza watoto wanaohifadhishwa Qur'an kuitendea kazi Qur'an. Na hapa kuna kazi kubwa sana kwa mwalimu. Mwalimu usiwe wewe kazi yako ni kumuhifadhisha tu yule mtoto peke yake. La, kwa mfano umepitia aya birrul walidain, mkumbushe mtoto waelewa hii aya maana yake nini? Hii maana yake uwafanyie wema wazazi wako, uwatiwe. Je, wewe wafanya hivyo? Kama ufanyi hivyo ujue wapata dhambi. Fanya bidii uifanyie kazi hii aya. Moja moja akumbushwe. Biidhnillahi taala ya wasababu ya yule mtoto kubadilika. Ama ikiwa hakuhifadhi ile aya, basi mwalimu atakuwa na ihtimam na pale peke yake, lakini upande wa amal hana ihtimam na huko. Sasa hapa ndio makosa. وينشأ الطالب ولا يجد من ينبهه على المعاني أو يحثه على العمل. Akulia yule mwanafunzi hapati mwenye kumtanabahisha maana ya zile aya na kumuhimiza kufanya amali, kutendea kazi ile Qur'an anayohifadhi. Fayahfadhu sari'an bila fahmin wala amal, ukamwona ahifadhi haraka haraka bila ya kufahamu, bila ya kutendea kazi. Bal tajiduhu hafidhan mutqinan lilQur'an walakinahu mutahawinun fi as-salati al-maktubati mathalan. Waweza kumwona amehifadhi Qur'an mutqin, lakini swala za faradhi mutahawin, pengine ataswali mpite asiswali swala. Ni msishangae na haya, waulizeni waliosoma katika marakiz za tahfidh al-Qur'an, watawapa habari. Fulani bwana tulisoma naye alikuwa hifadhi yake mzuri sana, lakini time ya swala akimbia kwenda kulala, hataki kabisa kuamshwa. Watu wafanye vituko vya ajabu sana, haswa katika hizi sehemu za boarding. Hata hapa labda msijui, unaweza kupata kuna watu wavivu, akiamshwa ataka kutupa ngumi, aamshwa ataka kutupa ngumi. Kunani? Amka swala, hataki kuamka. Sasa kuna wengine ambao walala haswa salatul fajri haiswali, na kuna wengine baadhi ya swala waziswali. Kuna mmoja Ustadh Ali atawaeleza, soma na yeye muda huo hapa Mahdi, ilikuwa wakati ule tahfidh, haswali na ni hafidh, haswali huyo, haswali mpaka mmaliza Qur'an, na kichwa chake kizuri kabisa amehifadhi. Alivyomaliza kaachilia mbali Qur'ani, waachilia mbali kando, shughulika na mambo mengine. Kuswali pia haswali. Na kuna wengine amehifadhi Qur'an avuta bangi, hafidhul Qur'an. Yuko kijana mmoja hapa aliwahi kuletwa kusoma, nashangaa mimi wakati wa hifdhul mutuna ni anikonyolea macho tu hivi, soma anitolea macho, kunani? Kumbe baadaye nikaja nikapata habari kwa mzazi wake kuwa ukijana alifuatana marafiki wabaya baada ya kuhifadhi Qur'an, akaanza kuvuta bangi, maskini kichwa chake nafikiri kukapiga shoti hivi kidogo, sasa amekuwa hashiki tena sababu avuta bangi alikuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu watakikana wakisomeshwa Qur'an na pale wakumbushwe, wahimizwe katika kufanya amali. Na ndio maana huko nyuma huko niwatajia na naendelea kutaja, nasema kitabu kama hiki kuna dharura kiasi fulani kusomeshwa katika marakiz za tahfidh al-Qur'an. Kuna dharura na kisomeshwe na mtu murabbi, bimaana si kusomesha kupita pita, taratibu tu, adunge dunge tu ya sindano, adunge dunge. Ile miaka miwili mitatu anaoketi mwanafunzi kuhifadhi Qur'an, ikiwa kila siku akumbushwa biidhnillahi ta'ala, ikiwa si wote basi wako wale ambao watafahamu kile unachowaambia wakakifanyia kazi. Lakini kuna haja ya kuwakumbusha sana wanaohifadhi Qur'an mambo haya, Kwa mpata mtu ni hafidh mutqin, lakini swala anatabu kuswali. Au baada ya kuwa amehifadhishwa Qur'an akapelekwa akasoma, ndio yeye yuenda kutafuta zile akwali za salatul jamaa, ajua si wajibu bwana, kwa hivyo nikitaka nitaswali jamaa, nikitaka nitaswali nyumbani. Afuata aqwal marjuha, akawacha adilla zilizo na nguvu za wazi. Kwa nini? Kwa sababu ajifanya yeye pia ansoma jamia, kwenda mpaka jamia. Kama mmoja hapa asema hivi, amuona mwenzake ule akh anaambia mimi nakimbilia, yuko ndani ya gari pamoja na yeye, nakimbilia nataka niwe jamaa. Anaambia una haraka gani bwana wewe, si lazima jamaa, si wajibu, taratibu bwana, kama tumpata haya tukupata tutaswali nyumbani tu, si lazima. Huyu talib ilmu hafidh, amehifadhi Qur'an, talib ilm, amaliza Jamia Islamia Madina, asema maneno haya. Yule ami ameshtuka, asema wallahi nimeshtuka. Huyo asema nini? Misikiti imejengwa kwa ajili ya sunna, jamaa wapoteza senti zao na nini, kumbe sunna ambapo waweza kuswali nyumbani tu, haina shida. Na Ibn Mas'ud afikie mpaka wala qad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, atakuwa mutashaddida. Si ajabu akatokea mtu ana adabu akasema Mas'ud alikuwa mutashaddid. Asema ilikuwa tukiona wakati wa masahaba ambaye haji kuswali na jamaa ni munafiq ma'lumun nifaq, ajulikana huyu munafiq, hatuna shaka kuwa ni munafiq ambaye haji kuswali na jamaa. Na wao walikuwa mpaka wakibebana baina ya watu wawili, yuhadha baina ar-rajulain, ataka nini? Yalhaq aljamaa, apate salatu aljamaa. Huu ni mfano na wako kama hao wako, yani yeye kila akisoma, kwa sababu mshahifadhi Qur'an, mimi nimesoma mpaka hapa, nimefika huku na huku, aanze kuleta akwal kama hizi, aonyesha wazi hatendei kazi yale aliyosoma. Masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha mpaka aya katika Qur'an kuwafundisha masahaba namna gani wataswali wakiwa vitani. Makafiri wako upande wa pili kule, hao wako huku wamebeba panga zao. Pia hawakuambiwa kuwa kwa sababu kuna vita na kuna hofu katika hali kama hii nyinyi msiswali kwa jamaa. Wangeambiwa sio? Waume wako vitani, waamrishwa kuswali jamaa, na Allah ateremsha aya awafundisha namna gani Mtume sallam na masahaba waswali salat aljamaa katika nini? Vita. Mtu yuko kitandani bwana, iwala askirimu, hendi kuswali na jamaa. Swala ya nyumbani swala ya wanawake. Wabuyutuhunna khairul lahunna, nyumba zao ni kheri kwa wao zaidi kuliko misikiti. Mwanamke kuswali nyumbani ni bora zaidi hata kuswali Masjid Nabawi. Maana hii hadithi akizungumza Mtume sallam yuko wapi? Yuko Madina. Asema nyumba zao ni bora kuliko misikiti. Sasa kama wewe unataka kujiweka katika safu ya kina mama, sasa sisi tuambie wazi tuelewe kuwa hafidhul Qur'ani, mimi nataka kujiweka sawa na akina mama. Wabuyutuhunna khairul lahunna. Sasa hiyo mambo mengine sasa ni wewe mwenyewe wajitagulia. Kwa nkubali kuwa kama hivyo, na usishangae kama hawa pia huvaa leso wakati ataka kuswali. Jamaa huvaa leso kiunoni ataka kuswali. La ilaha illa Allah. Hali ifikie hivi. Aya, hafidh alquran mutqin, lakini haitendei kazi Qur'an alihifadhi. Sheikh Abdul Razzaq يقول ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع, mwenye kuipoteza swala basi mengine atayapoteza zaidi kuliko swala. ولم ينزل القرآن لمجرد أن يحفظ في الصدر. Qur'an haikuteremshwa basi tu kwa sababu ya kuhifadhiwa katika vifua peke yake, la, inma liyakuna hayatan amaliyatan lil'abdi wa ta'atan lillahi wa qurbatan lahu tabaraka wa ta'ala. Qur'an imeteremshwa Ili iwe ni maisha, amal, tendee kazi kwa huyu mja na kumtii Allah na kujikaribisha nayo kwa Allah kwa kuitendea kazi. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma laqad 'ishtu burhatan min dahri wa inna ahadana yu'ta al-iman qabla al-Qur'an. Meishi kipindi katika umri wangu, alikuwa mmoja akipewa iman kabla ya Qur'an. وتنزل السورة على محمد صلى الله عليه وسلم فنتعلم حلالها وحرامها. Na ilikuwa ikiteremka sura kwa Mtume sallam tukijifunza halali na haramu, yani ahkam zilizoko ndani yake. Wama yanbaghi an naqifa indahu minha, ni sehemu ambayo watakana wasimame pale waielewe, waitendee kazi kile kinachopaswa kusomwa wakifanyia kazi. Kama taalamuna antum alquran, kama mnavyojua Quran. Thumma laqad ra'aytu rijalan yu'ta ahaduhum alquran qabla aliman, kisha nikaona watu baadaye mmoja wao apewa Qur'ani kabla ya iman. Fayaqra'u ma baina fatihati alkitabi ila khatimatihi ma yadri ma amiruhu wala zajiruhu, asoma kuanzia suratul Fatiha mpaka Nas, hajui amri iko wapi wala hajui makemeo yako wapi, hajui maamrisho wala makatazo, habari hana. Ni lini kuna musabaka? Kuna musabaka alafu watoa dole ngapi? Ile namba moja laki tu, hii atakana hii. Ile namba moja gari ile. Ah, tuanze bwana. Bas yeye afanya kwa ajili ya hivyo. Yaani ukimwona na bidii kuisoma Qur'an si kwa ajili ya kuitendea kazi, kwa sababu abakie kuna musabaka mahali fulani apata taabu, enda mbio kwenye michujo, kwenye nini, kuku. Kama kuna wasita wengine wakaenda, wengine mpaka wakabadilisha uraia nini, muimende mahali akasafiri akafanya musabaka, kisha arudi, nafika bwana mahali fulani natoka namba moja ama namba mbili ama lakini nilikuwepo, I was there, nilikuwepo pale. Yani imekuwa sasa Qur'an ni kwa sababu ya hii. Je, yule ambaye yafanya hivyo bila hiyo ni njia tu ya kufanya muraja, huyo hukumu yake tofauti. Sisi tuzungumzia yule ambaye ndiyo malengo yake haya. Qala wama yanbaghi an yaqifa indahu minhu, zile sehemu ambazo atakana awe na kisito pale, atizame, anaamrishwa, anawakatazwa, hana habari nayo. Wayanthuruhu nathra ad-daqali, wad-daqal huwa at-tamru al-yabis عندما يتساقط من العذق إذا هز، فلا يكون له نصيب لا من الفهم لكتاب الله عز وجل ولا من العمل به. Namna anavyoisoma Qur'an, aisoma kama yule anayepukuta tende kavu. Shika kile kichale cha tende kile, tende zimekauka, ukipiga na chini hivi zile tende zafanya nini? Zadondoka moja moja kama gololi vile, tuk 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 tuk, sio? Kwa namna hiyo ndio anavyoangusha zile aya akisoma, mashaallah, pita hivi pita tu, lakini hakuna nasibi yoyote ya fahamu ya kitabu cha Allah wala kutendea kazi kitabu cha Allah, hakuna. Hafanyii kazi kila anachokisoma wala. Yani waambio huyu tena basi, wallahi ajabu sana. Ukienda katika sehemu ya mkusanyiko ya watu waliohifadhi Qur'an, ukienda katika kwa mfano kuna daura manini, utasikia ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatuhu. Sasa wale wajiona sisi ndo ahlullahi wa khassatuhu, sisi mwafanyia kazi. Wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, sio kujipandisha daraja. Ni kweli hadithi ni maneno ya Mtume sallam, lakini mtu akajifakhirisha kwa sisi ndio ahlul Qur'an, ahlullah wa mpaka mmoja asema hivyo, bwana msituudhi ahlul Qur'an, sisi mwajua bwana maulama. Mmoja asema hivyo, fanya adabu bwana, sisi ni ahlul Qur'an, ahlullah. Wewe wajuaje umekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hao au la? Mwanzo jiangalie wewe mwenyewe, jiangalie. Balil insanu ala nafsihi basira. Je, watendea kazi ulichokihifadhi? Ukimwangalia mtu la ilaha illa Allah, mtu aingia msikitini kwa mfano, Tahiyatul masjid haswali. Kiuza sunna tu hiyo. Oh, sema sunna tu. Haswali. Hafidh li kitabillah. Ukimwangalia katika kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi kwa mfano, sunna tu, jamaa piga kweli kweli misosi. Maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yako wapi? Kuwa hafidhul Qur'an, sahibul Qur'an yatakana ionekane tofauti yake mchana wake na usiku wake na watu. Sasa kuna faida gani kwa wewe ni hamilu kitabillah wakati uko sawa sawa tu na watu wengine katika ibada za faradhi? Alhamdulillah, kila mtu aswali faradhi. Kama ni kufunga Ramadhani, kila Muislamu afunga Ramadhani. Na tukiyazungumza maneno haya tuseme kuwa ni wajibu, lakini wewe una daraja ya juu mbele ya Allah, watakikana uwe tofauti na watu wengine. Na kila nikitaja somo nakumbuka kuanzia asubuhi, muona nikitaja tarehe ucheka. Tarehe 11 nasikia kucheka, maana kesho ni Alhamisi. Makhurafi kesho nafikiri watafanya sio maulidi tarehe 12 kesho. Sasa sijui watafunga kesho kufuata sunna ama watapiga biri. Ndio huwa anacheka kwa kile nikitaja tarehe nakumbuka hivyo, kesho ni siku ya somo, kesho Alhamisi. Sasa sijui jamaa zetu waseme angalau basi tukumbuka leo, wacheni tufunge. Ndio biriani za pikwa. Kuna watu Allah amewafungulia sasa hivi, wamepeleka kwenye miji, wafanye inadi, wamepeleka kwenye miji fulani huko malori ya mitele. Najua makhurafa sijui jamaa wazipataje hizi habari, nazipata zaja zenyewe mpaka hapa ndipo hukaa tu nikasikia simu ya dia, jamaa huko washafanya hivi na hivi, ni habari tena kwa watu thiqatun thiqa, twajua sisi. Msikiti wowote ambao watakufanya maulidi waje watukue hapa. Kwa hiyo jamaa hata wale ambao hawafanyi pia wamekuwa wafanye, ili mradi apate kigunia chake cha ntele, ende nacho kule akapike naye afanye. Angalia ile inada waliofikia. Natoka nje kidogo hapa, lakini nataka kuomba kitu kimoja. Naomba mfanye kitu kimoja. Sasa hivi kinachoendelea katika ulimwengu ni kuwa makafiri wamtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyote mfahamu yule kafiri yule amtusi Mtume sallam kwa michoro anayoyachora kumkosea heshima Mtume sallam. Sasa nyinyi mngewafanyia inadi wale, mkaanza kuweka ndevu, kuvaa nguo juu ya majicho mawili, kuisoma sunna ya Mtume sallam, kuifuata. Hapa ndio mtakana mshikilia hapa sasa. Si maandamano na kelele, Sasa rudini, kwa mfano soma Riyadhus Salihin, jipambe na zile akhlaq za Mtume sallam, maamrisho yake uyafuate, jiepushe na makatazo yake. Hapo sasa utakuwa wafanya sawa. Lakini wafanye inadi ya kula mitele, ndio umma huo. Atusiwa mtume wake wao ghuthaa ka ghuthaa isail, hamna lolote mtafanya, kazi kula mitele tu, migunia mitele vile vitambi, kisha ikisha msimu watu wameshukwa na vitambi hivi, mara astaghfirullah Allah afina wa iyyakum, wapatwa na maradhi ya presha, mwingine ashikwa na sukari nini, biriani zilikula nyingi. Sasa hivi ndio ingelikuwa wakati wa watu kurudi katika dini ya Allah kikweli, si kwa mdomo. Mdomo manake ni mwingi unaoendelea, mwingi sana, lakini ukimwangalia mtu vitendo vyake havifanani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye adai amtetea Mtume sallam. Mtetee Mtume sallam kwa kumfuata Mtume Muhammad sallam. Hii istihzai kuanza leo, haikuanza leo. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fasabaru walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Na mara ngapi Allah azungumza walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Ikiwa mitume waliopita Allah aliwaadhibu umma wao kwa sababu ya kuwafanyia istihza mitume wao, basi mfahamuni kitu kimoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillah, ndiye mbora kuliko mitume wote waliopita. Watarajia Allah atamnusuru vipi mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Inna kafainaka almustahzi'in. Hii ni dhamana Allah amechukua.
Atamtosheleza mtume wake wale wanaomfanyia mzaha na istihza. Haya yana mazungumzo yake marefu, lakini yameingia hapa nikayakumbuka kuyataja, lakini ni marefu kieleza namna gani tutamnusuru Mtume sallam, marefu sana. Lakini akal shay, huna uwezo wa kufanya chochote, basi chukia lile jambo kisha urudi katika Uislamu aliokuwa nao Mtume sallam kisawa sawa. Rudi kisawa sawa, utendee kazi Uislamu wako. Hiyo ndiyo dawa iliyobakia. Watu warudi katika dini ya Allah, la sivyo itakuwa sisi ndio mwanzo sababu ya kueneza ile istihza. Aweza tumiwa mtu picha ambayo afanywa maskhara Mtume sallam, ati yeye atumia watu, maona vile wamtukana Mtume sallam, kumbe ndio yasambaza ile istihza anafanywa mtu. Mjinga huyu yeye mwenyewe ndio yueneza. Yani wamemsaidia yule kafiri kuliko yule kafiri kufanya mwenyewe, kuliko yeye mwenyewe kueneza. Kuna baadhi ya ndugu zetu wao ndio waeneza zaidi. Maona huko, ikitumwa kwako pale pale zika. Kwani leo? Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun, ndio walivyo hawa. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan, bali hawa ndio waonyesha ukweli wa Qur'an. Wana Qur'an yaonyesha kuwa kuna maadui dhidi ya Mtume sallam, kuna wale wanaomfanyia istihza. Sasa hawa wathibitisha kuwa Qur'ani yazungumza kweli. Mwache afanye istihza, na wewe shikamana na dini yako kisawa sawa, umfuate Mtume sallam kisawa sawa, ujifananishe na Mtume sallam kisawa sawa. Ama kusema kuimba tu peke yake. Mwanzo hawa ndio waliokwenda juzi juzi, si kitambo, iko kwenye YouTube, eti wamekwenda wakazungumza usufi na samahatu sufia na dini nyingine hawana matatizo nazo na nini, kisha mmoja asema twaomba, wallahi alazim, hii video iko kwenye YouTube, twaomba kuwa mtusaidie sisi tusimame dhidi ya Wahabia. Waomba nani wajua? Wa magharibi. Hawa watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khurafi. Ni mjui uovu wao watu. Lakini Allah atakuja kuwafichua tu, mtakuja kufahamu. Msione wakati zungumza hao mbona wao mkali hivi. Wao waharibu dini ya Allah. Na wengi katika watu hawajui. Wallahu almusta'an. Nitasimamia hapa. Hayo tutakuja kuyazungumzia inshallah biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.